Alitoa ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu ili kanisa lipate nguvu. Na nguvu ni silaha. Chombo kubwa cha maamuzi duniani ni silaha. Wakati wote watu wanakaa vikao, wanapatana, lakini hawapatani hivi hivi. Wanaona ukali wa silaha. Bwana asifiwe. Mnakumbuka miaka iliyopita, tangu mwaka wa 57, 58 mpaka 2000, no, mpaka mwaka wa 90, Urusi na Marekani ilikuwa ikitunishiana misuli, na hasa baada ya katika vita kuu ya pili Marekani ilipoipiga Japan kwa bomu la atomic, dunia yote iliogopa, kila mtu aliogopa, na kila mtu akajua kwamba maamuzi hutokana na ukubwa wa silaha ulio nayo. Kila mtu akaogopa. Japan ikanyosha mikono na ikawa mwisho wa vita ya pili baada ya ile bomu kuanguka, ikaleta athari inayoendelea mpaka leo kwa sababu ya aina ya silaha walizotumia. Dunia ikaogopa, ikaingia kwenye mazungumzo na mapatano kwamba jamani, kusiwe na vita. Basi kama kutakuwa na vita, ikakataza aina za silaha fulani fulani zitumike. Na maamuzi hayo yaliletwa na silaha, haikuletwa na watu kupenda. Kwa hiyo umuhimu wa silaha vitani ni jambo kubwa mno. Sasa Yesu alipolianzisha kanisa lake, alilianzisha kanisa ambalo alitegemea hakuna silaha itakayolishinda hilo kanisa. Bwana asifiwe. Na kwa kweli aliipa silaha zenye nguvu. Maana baada ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu akaanza kunena kwa lugha, karama za Roho inakuja juu yake. Kwa hiyo silaha zote za shetani popote ilipotengenezwa haiwezi kufanya kitu chochote juu ya mtu aliyeokoka. Na Yesu hakuwahi kutaja habari ya kushindwa kwa kanisa. Akalianzisha kanisa ambalo milango ya kuzimu haliwezi kulishinda. Nakumbuka mahojiano na Petro. Baadaye Yesu akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haliwezi kulishinda. Haliwezi kulishinda hata kifanya nini. Na kweli ikawa hivyo. Ilikuwa ni jambo gumu kuanzisha kanisa katika nchi ya Kiyahudi, nchi ambayo ilishajiandaa na ina dini yao. Ilikuwa ni vigumu kanisa kusambaa duniani kote wakati watu wana mila na desturi zao, alafu zaidi wana miungu yao. Unapozungumzia swala la ibada, ibada ni miungu au ni Mungu. Hakuna ibada zaidi ya hapo. Mtu yeyote anayeabudu, kuna Mungu fulani anamwabudu. Lakini sisi ambao tumeokoka tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Na Mungu yoyote ana mamlaka fulani, hata kama ni wa kishetani ana mamlaka fulani. Kwa hiyo inahitajika silaha zenye nguvu kuliko hizo alizo nazo ili shetani asarende. Tumetembea maeneo mengi, tumehubiri, tumesababisha shetani asarende, tumesababisha wachawi wasarende, tumesababisha wale ambao wanatumia nguvu za giza wamwone Mungu katika muono mwingine. Nahitajika huduma yenye nguvu ili kugeuza dunia hii. Inahitajika huduma yenye nguvu ili kuwaleta watu kwa Yesu. Inahitaji huduma yenye nguvu ili kuponya magonjwa ya watu. Vinginevyo haiwezekani. Haiwezekani. Mtu amekamatwa, yuko kwenye vifungo, shetani amemfunga miaka nenda rudi, na anamtumikisha kama anavyotaka. Mfano mzuri ni ule wa Farao na wa Misri. Musa amewatoa wana wa Israeli na aliwatoa kwa binde. Unakumbuka Musa ameenda akaongea na Farao. Ikifika mahali fulani, hata kama Farao amekubali, baada ya muda anageuka. Alafu Mungu analeta pigo la kwanza, pigo likimnyoa. Ni vita. Kuokoka ni vita. Mahali ulikotoka kulikuwa na ufalme umekukamata.
Kwa hiyo unakotoka kule lazima upige vita. Injili ni vita. Adui anajua watu wakienda nuruni hawarudi gizani. Hakuna anayetaka giza hata siku moja. Kwa hiyo injili ni vita. Na kwa sababu injili ni vita, hiyo ni namba moja, injili ni vita. Kama injili ni vita, kunahitajika nguvu ya kupigana vitani na kunahitajika silaha. Bwana asifiwe. Injili ni vita. Na kama injili ni vita, sisi wote tuko vitani. Na kama wote tuko vitani, tunahitaji kuvikwa silaha. Kanisa la PRC, mujue muko vitani. Mmechokoza ulimwengu wa giza. Mmechokoza wachawi. Mmewatoa wafungwa waliokuwa wanakaa huko. Sasa usikae kama vile mimi kila siku nahimiza kwamba jamani tuombe. Hakuna hata wiki moja hatuna maombi. Japo ni wachache wakati mwingine wanakuja. Ninajua tuko vitani. Ndio sababu nasema jamani tuombe, jamani tuombe, jamani tuombe. Ninajua tuko vitani. Hapo ulipo wewe uko vitani, mimi niko vitani. Na kwa sababu tuko vitani, lazima tukubali kuomba ili tuvikwe silaha, kwa sababu tuko vitani. Bwana asifiwe. We mtu, mama wa watu amemloga mtu kwa chakula, alafu anasubiri msukule, anahesabu tu siku na siku zimekaribia, neema ya Mungu inampata yule mtu, anakuja hapa anatapika chakula kile cha kichawi, alafu anarudi nyumbani yuko salama. Yule mama ameshajiwekea mipango kwamba tarehe fulani naenda kuchukua msukule. Vita hivyo vinageuka, vinakuwa vita vyako wewe unayesababisha kuwafungua watu. Ndio sababu tunaomba, ndio sababu tunafunga, ndio sababu tunamtafuta Bwana ili kujilimbikizia silaha. Amara yako ijae silaha, uwe na makombora, uwe na mizinga, uwe na risasi. Ikitakiwa kombora unalipua, ikitakiwa bomu unalipua. Ndio sababu tunaomba. Usipoomba hutapata kitu chochote. Lakini kuomba tu hakutoshi. Kuomba kunakoleta manufaa, kunakoleta silaha ni omba takatifu. Umeacha dhambi, unafunga, unaomba, unafungua vinavyotakiwa kufunguliwa, unafunga visivyotakiwa viwepo, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Kama ni kuomba, watu wanaomba lakini hakuna matokeo. Nini? Kuna ujanja ujanja, hawafanyi vizuri katika utakatifu. Na kwa sababu hawafanyi vizuri katika utakatifu, wanaomba muda mrefu hakuna matokeo. Wanafunga hakuna matokeo. Unafikiri makanisa hayaombi? Makanisa yanaomba, hakuna matokeo kwa sababu utakatifu hakupo. Na kwa sababu hakuna utakatifu hakuna matokeo. Huwezi kupewa silaha bila kuwa mtakatifu. Lazima utunze maisha yako. Ukitunza maisha yako ukawa mtakatifu, hapo ndipo Mungu atakupa silaha. Hapo ndipo Mungu atakupa mafanikio. Bwana asifiwe. Ishi maisha matakatifu ukitaka mafanikio. Unajua wakati mwingine jipambanue kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu mwenye nguvu sana, ni mtu mwenye mamlaka sana. Mapepo yanakugwaya, yakikuona yanaogopa. Lakini kama utakaa katika utakatifu, hizo mamlaka utaziona. Tuko vitani. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kwa nini tunahitaji huduma yenye nguvu? Kwa sababu adui yetu ana nguvu. Na kwa sababu adui yetu ana nguvu, ndio sababu tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Unafikiri shetani ni goigoi? Alimwendea Yesu wakati amefunga. Alimwendea. Sasa kama shetani anamwendea Yesu alafu anahojiana, kwako inakuwaje? Lazima adui unayepigana naye ili umshinde uwe na nguvu zaidi, maana yeye ana nguvu. Tuna adui mwenye nguvu, sio adui goigoi. Adui aliyetiisha dunia akawabadilisha watu mawazo. Unasikia pale Biblia inasemaje katika Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4, inasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu, alafu tukiangusha kila ngome na kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Hivi kweli wewe ukiangalia kwa akili ya kawaida, ushoga inawezekana mwanaume awe mke wa mwanaume mwingine? Inawezekana? Fahamu imepinduliwa na yule adui mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Fahamu imepinduliwa. Mwanaume anasimama kwenye runinga anasema mimi ni mke wa fulani, mume wangu amewasalimia kwenye makongamano yao, mnawaonaga. Anasimama alafu anajitangaza mimi mke wa fulani. Hii ni akili ya kawaida, kutekwa. Akili imetekwa, akili imetekwa, alafu akapumbaa, alafu akapigwa na bumbuasi, haelewi anachokifanya. Sasa watu kama hao, ili kuwatoa waache ushoga, lazima wakutane na Yesu aliye hai, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu, anayeweza kubadilisha ile akili. Akili ikibadilishwa, mwanadamu anajielewa. Na shetani akitaka kunyanyasa, anapiga kwanza akili. Akishaweza kupiga akili, anakupeleka anakotaka. Maana unajua akili yako ikiwa timamu, hawezi kukuongoza akupeleka anakotaka. Hawezi. Lazima akuvuruge kwanza akili. Akili ikivurugika, anakupeleka anakotaka. Leo hii dunia inatangaza haki za binadamu. Shetani alivyokuwa mjanja, anatengeneza kama vile hata huyo shoga ana haki katikati ya wanadamu ya kujiita yeye shoga. Ninyi mlisikia wakati Trump ameingia akasema, unaomba, unapiga magoti, unafikiri unapambana mwenyewe. Yuko Mikaeli malaika wa vita, anapigana vita vyako, na katika kupigana vita hivyo Mikaeli anakushindia. Hivi wewe unaweza kushinda majini? Huwezi kushinda majini. Hivyo ni viumbe vya kiroho ambavyo hata huvioni. Kwa hiyo yuko Mikaeli ambaye ndiye malaika wa vita. Malaika wa pili anayetajwa, watatu anayetajwa kwa jina anaitwa Gabrieli, messenger. Huyu ni mtumishi, anatumwa kuleta habari njema. Popote ambapo Mungu anataka akuletea habari njema, anamtuma Gabrieli. Haleluya. Anatuma Gabrieli. Sasa hao malaika wote wanashughulika kwa ajili ya mwanadamu, wanashughulika kwa ajili ya mambo mema, isipokuwa Lusiferi na Abadoni, malaika waovu, ndio wanaoshughulika na uharibifu. Sasa ili kuwashinda hao, lazima ukae katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo tunapambana, tunaomba kwa sababu adui yetu ana nguvu. Mwambie mwenzako shetani ana nguvu usipookoka. Ndio sababu anawanyanyasa kila siku, anawanyanyasa watu. Bwana asifiwe. Yuko Mungu. Ukisimama na Mungu, Mungu atasimama upande wako. Wako malaika kwa ajili yako. Mungu anawatuma malaika kwa ajili yako. Kuna siku nilifundisha kazi 12 za malaika. Moja ya kazi muhimu ya malaika ni kupigana na maadui za watakatifu ili kuwalinda. Kazi ya pili, kutoa maelekezo ya ziada zaidi ya yale unayoyafahamu. Unapopita katika mazingira fulani magumu, unashangaa sauti ya malaika inakunong'oneza, fanya hivi ili ushinde. Umelala kitandani kwako, wamekuja wachawi wanataka kuharibu, malaika anakuja na kuamsha, omba, kuna maadui. Hayo ni maelekezo ya ziada yanayotolewa na malaika kwa ajili ya watakatifu. Sasa bado unaogopa kwa kazi kama hizi, kwa watumishi kama hao ambao Mungu amewatoa kwa ajili yako ili wakulinde, bado una hofu. Kuna sababu ya kuwa na hofu. Tuko vitani. Na kwa sababu tuko vitani, adui yetu ana nguvu, lakini hawezi kwa sababu tuna nguvu kupita kiasi. Haleluya. Kwa nini tunahitaji huduma yenye nguvu? Namba 3, kwa sababu ya kazi kubwa tuliyokabidhiwa. Namba 3, tuna kazi kubwa tuliyokabidhiwa. Kwenda kuhubiri injili sio kazi ndogo. Hii ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunahitaji huduma yenye nguvu. Kwa wana Petro wote, mimi ningetamani wote muwe makamanda wa Bwana Yesu kwa sababu ya hii kazi yenye kazi kubwa ambayo Mungu ametukabidhi. Kubadilisha mioyo ya watu sio kazi rahisi. Kufika maeneo ambayo hayajafikiwa sio kazi rahisi. Na kwa sababu hiyo inakupasa uamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na kwa sababu ya kazi kubwa umevikwa uweza, umevikwa mamlaka, umejazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ona katika Luka sura ile ya 16 mstari wa 17 mpaka wa 19. Luka mtakatifu. Soma Luka mtakatifu. Sura ni ile ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 19.
Aone kama wanaweza, kwa sababu siku zote walikuwa wakimtegemea, siku zote walikuwa wakiangalia kifanya. Akawaambia nendeni wenyewe, wakaenda. Walipoenda, Biblia inasema wakaponya wagonjwa, wakafukuza mapepo, wakafanya kila kitu kilichotakiwa juu ya mapepo wabaya, mapepo wabaya wakatoka. Lakini nini kinachotokea? Biblia inasema baada ya mapepo wale kutoka, wakarudi, wakaleta mrejesho. Walipoleta mrejesho wakasema, Bwana, Bwana, sasa tumeona kuna nguvu. Mapepo yalikuwa yanatutii, tukiyakemea yanaondoka, yanapiga kelele yanaondoka. Wakaleta mrejesho mzuri, lakini Yesu akawashangaza. Akasema, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Akasemaje? Nilimuona shetani akianguka kama kutoka mbinguni kama. Kwa maana nyingine anawafungua macho zaidi kwamba hayo ambayo nyewe mnayafanya mimi niliona zaidi. Yule mkuu wa anga mlimpiga chini. Haleluya. Mkuu wa anga mlifanya nini? Mlimpiga chini. Yule mkuu wa anga ambaye ameweka kiota juu ya nyumba yako, yule mkuu wa anga anayefuga kile kitongoji ambacho unampiga chini wakati wewe ni moja, unampiga chini na anaanguka. Biblia inasema kuna mfalme wa anga. Kuna mfalme wa anga. Alafu kuna mfalme wa nchi kavu, kuna mfalme wa majini. Sasa hizo miungu yote na hao walinzi wa kimalaika wa kipepo wanafanya kazi. Ukiomba, mkuu wa anga anazuia maombi yako isifike kule. Ukiomba unashangaa imepigwa kama haujakaa sawa sawa. Wenye kutoboa tabaka la juu la mapepo ni wale wenye nguvu za kuomba. Lakini hayo maombi ambayo unaomba kama dakika 5, hiyo haitoboi hiyo tabaka ambayo juu ya anga yamekaa mapepo ya kuzuia, yanazuia mahitaji yako, yanazuia maombi yako. Alafu wengine hata ni majini ya kweli, wakati mwingine wanamzuia hata na Mikaeli anapokuja au Gabrieli anapoleta ujumbe, wanamzuia. Kama vile Danieli, Biblia inasema tangu ulipoomba siku ile ya kwanza maombi yako ilisikiwa na jibu lilitolewa, kwamba sasa Mungu akasikia siku ya kwanza. Jamaa alipiga siku 21, usisahau. Siku 21. Lakini tangu siku ya kwanza Mungu alishasema apelekewe jibu. Majuma 70 ya Daniel yalitolewa siku ya kwanza ya maombi ya Daniel, ili kujua kwa habari ya Israeli yale majuma yalitolewa. Na Gabrieli aliondoka na ujumbe na kifurushi cha majibu mkononi mwake, anakutana na mkuu wa anga. Alipokutana ikawa ni kupambana. Kwa hiyo hoja zikaendeshwa kwamba unapeleka wapi huo ujumbe? Hawa watu kwa makosa yao wamehukumiwa, hakuna ruhusa ya kwenda. Mkuu wa anga kaweka tabaka la juu, hakuna malaika kupita. Unakumbuka alichomwambia Gabrieli? Gabrieli alipomwambia Danieli, akamwambia tangu siku ya kwanza majibu yalitolewa na mimi nilianza kuondoka. Nikazuiwa siku hii 21 angani, tunapambana na mkuu wa anga. Akasema baadaye alikuja Mikaeli kuja kunisaidia, malaika wa vita. Alikuja kunisaidia. Na mimi sasa hivi nimetoka huko, yeye anapigana na Mikaeli. Unaona vita vilivyoko. Unaomba upokee majibu, kuna mkuu wa anga. Lazima ifike mahali pa maombi yako kumwangusha mkuu wa anga mpaka Yesu aseme nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi ninaposema jamani wiki kufunga, hii kufunga, sio kwamba ninasema tu hivyo. Kuna vitu naviona katika ulimwengu wa roho ambayo inahitaji mapambano. Vinahitaji mapambano. Vinahitaji mapambano ili kumdondosha mkuu wa anga. Bwana asifiwe. Vita tulivyo navyo ni vikubwa, lazima tushinde kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunafunga namba 3, tunaomba, tunahitaji nguvu kwa sababu kazi tuliyopewa ni kubwa. Sio kazi ndogo, kazi ya kuhubiri injili na kuwakomboa watu katika mikono ya shetani. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Yesu akawafungua wanafunzi zaidi. Si wamefukuza mapepo? Wamefukuza majini? Watu si wameponywa? Akawafungua zaidi macho. Angalia anachosema.
Mstari ule wa 19 akawaambia hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Akawaongezea nguvu. Walikuwa wamefukuza mapepo, wamefukuza majini, sasa anawaongezea nguvu. Anasema tazama nimewapa amri. Tangu Yesu alipokufa, watu walipojazwa Roho Mtakatifu, watakatifu wote wamepewa amri ya kukanyaga nguvu za nge, za kukanyaga nguvu za nyoka, za kukanyaga nguvu za wachawi, za kukanyaga roho za ushirikina. Wale wanaokusumbua wako chini ya miguu yako, unawatembea juu yao. Na wakati mwingine wamekuja kutandaza makafara hapo nyumbani kwako, mguu wako una mamlaka. Ndio sababu Joshua akaambia, popote utakapokanyaga nimekupa, popote patakapokanyagwa na miguu yenu nimewapa. Watu wengine wakiona kitu cha kishirikina kimewekwa hapo, yeye anapita pembeni. Mguu wako una mamlaka, ukikanyaga inakuwa majivu, unapita juu ya uchawi, unapita juu ya ushirikina, kila kitu kinakuwa majivu kwa jina la Yesu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Kwa hiyo usiogope yale unayoyapitia. Miguu yako ina mamlaka. Wakija usiku wakatengeneza madawa kabla haujatoka nje, wala hata usijali. Miguu yako ina moto, miguu yako ina nguvu. Ukikanyaga kila kitu kinayeyuka, safari inaendelea. Utatoka na kuingia, utatoka na kuingia, bado kukiwa na usalama katika jina la Yesu. Kabisa. Ponye. Anataka akuinue, anataka akufanye kuwa mtu mkuu. Tunapoenda kuomba, amua kujivika silaha. Amua Mungu akuvike silaha. Maombi yako uyaelekeze katika Mungu kukuvika silaha. Praise team naweza kuja mbele. Tukaabudu kidogo kuomba silaha kwa Bwana. Mungu atuvike silaha, atuvike nguvu, atuvike uwezo. Yesu alithibitisha. Nina mambo mengi ya kuzungumza katika hili. Kwa nini tunahitaji nguvu? Ili kuthibitisha kwamba Yesu anatenda hata leo. Kwa nini tunahitaji nguvu? Ili kuthibitisha kwamba Yesu anatenda hata leo. Kanisa bila madhihirisho, kanisa bila nguvu haiwezi kuthibitishia ulimwengu kwamba Yesu yu hai. Kwa hiyo hata kama unasoma maandiko kwamba Yesu yuko hai, huwezi kuthibitisha. Lazima Yesu athibitishwe kwa ishara na maajabu. Lazima athibitishwe kwa nguvu zinazotenda kazi nje ya ulimwengu wa kawaida. Haleluya. Inua mikono yako juu. Ni wakati wa kuabudu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji mamlaka ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Kiwa umeinua mikono yako juu, tunaenda kuabudu kidogo, alafu anza kuomba. Mwambie Bwana nivike silaha, mwambie nivike nguvu, mwambie nipe roho ya maombi na utakatifu wa kweli. Mungu atakutembelea, atakuhudumia. Baada tutaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali.
Kwako
Unifanye kama wewe
unifanye kama
upendavyo.
upendavyo.
Oh, Bwana Mungu,
Bwana Mungu, nimekuja kwako,
Bwana Mungu, nimekuja, unifanye kama wewe,
unifanye kama
unifanye
Nenda mbele za Mungu, jikabidhi mbele za Mungu, omba nguvu, omba mamlaka.
Nasema asante Mtakatifu.
Mungu akupe roho ya maombi, Mungu akupe karama za Roho Mtakatifu, Mungu akupe mamlaka juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya roho ya uharibifu, juu ya mashetani na maadui wako wote wawe chini ya miguu yako.
Tunahitaji mamlaka tunahitaji ukatutembeleze tena Yesu, tunahitaji tena, tunahitaji ukatusaidie tena Yesu, tunahitaji ukatufinyange tena, tunahitaji ukatutembeleze tena, tunahitaji ukatufanye upya tena.
Na inawezekana ukiwa utaamini na kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu atatenda, Mungu atafanya.
Wewe tunakutamani Yesu, tunahitaji neema yako Yesu, tunahitaji neema yako Yesu, tunahitaji neema yako Yesu.
Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, kutana na wamama hawa, kutana na wababa hawa, kutana na kila mmoja. Baba unaweza, Baba unatosha, Baba unaweza, Baba unatosha. Tembea katikati yetu Bwana, utuhudumie Mungu wa mbinguni. Sema nasi Baba, sema nasi Baba, sema nasi Baba. Wavike watu wako uwezo, wavike watu wako mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya ukaufu, ninakemea roho ya kukata tamaa, nakataa roho ya ukaufu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka za kuzimu, kila kazi za adui na isambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aina zote za vifungo, vifungo vya moyoni, vifungo vya rohoni, vifungo vya moyoni, vifungo vya rohoni, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kafa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo wa uvivu, toka pepo wa kushindwa, toka pepo wa uvivu, toka pepo wa kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukatisha tamaa, roho ya kukatisha tamaa, waachie watu wa Mungu, waachie watu wa Mungu, waachie watu wa Mungu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Rabashanda rabababa, itarabasaka rabababa, rabarabasaka rabalabashanda rabako, itarababa, itarababa, rabarababa, itarabasinde ikarabarabasaka rababa, itarabasaka rabalaba, itarabasaka rabalabashanda rabako. Oh hallelujah, oh hallelujah.